You're bombing like a bomb with Giant Man.
Maofisa usalama watatu huko nchini Marekani, New York, wapo hatiani ama wamefunguliwa mashtaka kwa kosa la kuhusika kwa wizi wa vinywaji hali ambavyo ni brand ya msanii Jay-Z Ace of Spades, chupa mbili ambazo zimetajwa kuwa zina thamani ya dola 3,000. Maofisa usalama hao ambao wameweza kuhusika kwenye tukio hili ni New York Police Department Cops, yani ni maofisa usalama huko New York ambao walihusika kwenye tukio hilo la kuondoka na vinywaji kwenye sehemu ya bata. Ilikuwa ni festival ya Electric Zoo iliyotokea mwezi Septemba mwaka 2022, na shitaka hili limefunguliwa na wakili toka Manhattan aitwaye Irving Berg ambaye amedai kuwa maofisa usalama hao watatu ambao wamefahamika kwa majina, wa kwanza anaitwa Jonathan Gonzalez, wa pili ni Wash Ziech na watatu ni Warren Gordon. Amefungulia mashtaka haya wiki Mei 16 kwa kuondoka na vinywaji hivyo gari brand ya rapper Jay-Z Ace of Spades mwezi Septemba mwaka 2022, na mashtaka ambayo yanawakabili sasa watatu hawa ni kuhusika kwenye vitendo vya kihalifu, yani wizi, lakini pia ubabe, kutumia madaraka yao vibaya kama maofisa usalama. Na tukio lenyewe ambavyo lilitokea, imeelezwa kuwa watatu hawa walikuwa ni miongoni mwa wale wahudhuriaji kwenye tukio hilo la Zoo Festival huko New York. Tukio hili kwenye shtaka limeelezwa kuwa watatu hawa, mmoja wapo aitwaye Gonzalez alichukua chupa mbili zenye thamani ya dola 3,000 Ace of Spades, kinywaji cha rapper Jay-Z, na kisha kuziweka chupa hizo zikiwa na kinywaji hicho kwenye begi na kumpatia askari mwenzake aitwaye Zech. Na katika kipindi hicho sasa askari mwenzao aitwaye Gordon, yeye alikuwa akiwatazama tu kwa kitendo ambacho alikuwa anakifanya kabla kutoweka, na imeelezwa kuwa hata walinzi waliokuwa kwenye eneo la tukio walishindwa kufanya lolote kutokana kuwa hao ni maskari, na kuwa kati ya watatu hao tayari wawili wamekwisha kukamatwa. Uchunguzi unaendelea juu ya kile ambacho kilitokea. Unaofahamu tu kiasi cha fedha dola 3,000 za Kimarekani ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 7 pekee. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuwakuta maskari hao watatu kutumia ubabe kwa kuondoka ama kuhusika kwa wizi wa chupa mbili za kinywaji cha Ace of Spades cha rapper Jay-Z ambaye mwaka 2021 aliamua kuuza nusu za hisa za kinywaji hicho kwenda kwa LVMH na kueleza kuwa dili hilo aliingiza takriban dola milioni 315 kwa kuuza asilimia 50 pekee cha kinywaji cha Ace of Spades. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS, na ukumbuke tu kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo utapata jibi za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na kujiunga na bando kwa njia ya M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.